Maadhimisho ya sikukuu ya Mashujaa imekuwa ya kufana katika kaunti ya Kericho.
Nchi yangu, jukumu langu, mimi ni shujaa, shujaa.
Hafla ambayo ilimpa Rais William Ruto nafasi ya kuwatahadharisha wale ambao wamekuwa na kiu cha kufyonza hela za Wakenya kupitia ufisadi. Rais akisema siku za hivi karibuni chuma cha wafisadi wale kitakuwa motoni.
Pesa zenu ambazo tunakusanya katika kaunti zetu kwa levies, kwa taxes na kwa njia zingine zote, pesa zenu zitatumika kwa njia inayofaa, haitafujwa, haitaibiwa, wafisadi hawatanyemelea. Na tayari nimetangaza katika taifa letu la Kenya, na mtaona mambo hivi karibuni ya kwamba wale wote wanahusika na kuiba pesa ya Wakenya na mambo ya ufisadi na mambo ya ukora, mambo yao ni matatu.
Rais pia ameshikilia msimamo kuwa Wakenya wote watapata maendeleo pasi na kujali misingi ya kikabila, siasa au dini. Usemi huu unajia wakati ambao kunaonekana kama kuna mzozo kati ya rais na naibu wake, hasa kutokana na usemi wa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuhusu walio na hisa na wasio na hisa.
Nia yetu ni kuunganisha wananchi wote wa taifa letu la Kenya, na niwahakikishie Wakenya kutoka jamii zote, kutoka kaunti zote, kutoka pembe zote za Kenya ya kwamba hakuna Mkenya atabaguliwa na serikali ya Kenya kwa misingi ya kabila, dini ama siasa. Sisi ni ndugu moja wa taifa moja with a common destiny as a people of Kenya.
Wakenya kwa upande wao wameshauriwa kujitahidi na kutoidharau kazi ambayo wanaifanya, kwani wanachangia kwenye uchumi wa nchi. Haya yanajia wakati ambao wafanyi biashara wamejitokeza wakilalamikia hali ngumu ya kufanya biashara kutokana na ughali wa bei ya petroli na wengine kuhangaishwa na maafisa wa kaunti almaarufu Kanjo.
Na wauliza ndugu zangu wa Kenya, kila mmoja wetu, ile kazi unafanya ujue ya kwamba hiyo kazi unafanya usihesabu ni kazi ndogo, usihesabu ni biashara ndogo. Sitarudi nyuma, sitafanya chochote ambayo itazuia Mkenya mwenzetu kufikia hatma yake.
Zablon Macharia, Undugu TV.